Nami nikaona niwafundishe ndugu zangu pia ambao wanatamani kufika mbali. Nilikuwa nasoma kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa 25. Nilipofika hapa ni Roho Mtakatifu akanikalisha. Kutoka sura ya 8 mstari wa 25 hadi mstari wa 28. Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, enendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo, kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu na hayo machukizo ya Wamisri. Je, tutachinja sadaka ya hayo machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao, wasitupige kwa mawe? Lakini tutakwenda safari ya siku 3 jangwani, tumchinjie dhabihu Bwana Mungu wetu kama atakavyotuagiza. Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa muende, ili mumchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeeni. Lakini hamtakwenda mbali sana. Anawaruhusu waende, lakini anawaambia hamtakwenda mbali sana. Bwana Yesu natusaidie. Na huu ndio mpango wa shetani. Wakati Mungu mawazo yake ni kwamba tufike mbali, lakini mawazo ya adui au mawazo ya shetani ni kuto kufika mbali. Unaona hapa anawaambia, nawapeni ruhusa muende, ila msiende mbali sana. Bwana tusaidie. Haleluya. Kwenda mbali ni kufika kwenye kilele cha ndoto au maono yako. Kwenda mbali ni kufika kwenye kilele cha ndoto au maono yako. Huko ndiko kwenda mbali. Usipofika kwenye kilele cha ndoto yako, ukaifikia ndoto yako, ukayafikia maono yako, utakuwa umeondoka, lakini haujafika mbali. Lakini kufika mbali ni kutokuishia njiani. Kufika mbali ni kutokuishia njiani. Ukimwona mtu anaishia njiani, hajafika kwenye kilele cha ndoto yake, hajafika kwenye matarajio yake, hajafika kwenye kilele cha maono yake, maana yake huyo hakwenda mbali, ameishia njiani. Kwenda mbali ni kufika mahali ambapo Mungu anataka ufike. Kwenda mbali ni kufika mahali ambapo Mungu amekusudia ufike. Kuto kufika pale Mungu ametaka ufike, manake umeshindwa kwenda mbali. Na kusudi la shetani ni sisi tusifike pale Mungu anapotaka tufike. Kwa hiyo tunaishia njiani. Watu wengi ni wahanga wa kuishia njiani. Walianzisha jambo, walianzisha safari, lakini hawakufika kule ambako Mungu alitaka wafike. Kila mtu ana mahali ambapo Mungu anataka afike. Kila mtu. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 12, 11. Mwanzo sura ya 11 mstari wa 31. Watoto watulie. Tera akamtwaa Abrahamu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Abrahamu mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanani. Wakafika mpaka Haran, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Haran. Biblia hapa inamweleza Tera baba yake na Abraham ama Ibrahimu. Tera, Biblia inasema akamtwaa Ibrahimu mwanaye na akamtwaa na Lutu mtoto wa ndugu yake, waanze safari kuelekea Kanani. Na ile safari ilikuwa ni safari ambayo ilikuwa na kusudi la Mungu la Tera na Ibrahim waende Kanani. Tera akaanza safari ya kutoka pale Uru wa Wakaldayo ama Mesopotamia, ambapo ndipo alikuwa anaishi. Wakatoka wakaanza safari wanaelekea Kanani. Wakapita maeneo mengi, lakini walipofika katika nchi ya Harani, Biblia inasema Tera akakaa pale. Manake Tera hakuendelea na safari. Biblia inaeleza miaka ya Tera ilipokuja kutimia, akiwa na miaka 200, Tera akafa, alifia Harani. Lakini alikuwa mpango wa Mungu Tera afie Harani. Ilikuwa ni mpango wa Mungu Tera afike Kanani, kule ambako Mungu alitaka afike. Lakini alipofika Harani, akapoona Harani, kwa sababu alikuwa na mifugo, Rutuba, ni nchi ina majani mazuri kwa ajili ya malisho ya mifugo yao. Akaangalia mazingira ya nchi ya Haran, akaona ni pazuri kukaa. Tera akaishia pale. Alivutwa na mazingira mazuri ya nchi ya Haran, akasahau kwa safari yake ni ya kwenda Kanaani. Bwana tusaidie. Haleluya, haleluya. Mazingira mazuri ya nchi ya Haran yalimfanya Tera aridhike na yale mazingira, akaona hakuna sababu ya kuendelea na safari kwenda Kanaani. Akakaa pale akafa. Aliridhika na mafanikio. Haleluya, haleluya. Mafanikio yanamsahaulisha mtu kusahau mahali ambapo anaelekea. Mafanikio kidogo anayoyapata mtu yanamsahaulisha, anasahau kufika kule ambako kutakuwa ni kilele cha ndoto yake. Anasahau kuendelea na safari na kufika pale Mungu alitaka afike. Bwana atusaidie. Hebu mshike mkono jirani yako, mgeukie, mwambie hapo ulipofika sipo Mungu anapotaka ufike. Mwambie tena, maanisha ndio hapo unapohisi kwamba umefika na umeridhika, kumbuka mwanzo wa safari yako, unaelekea wapi? Watu wengi wanashindwa kufika mbali kule Mungu anataka wafike kwa sababu ya kuridhika na mafanikio kidogo aliyonayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anaridhika na vile vidogo alivyokuwa navyo, anaridhika na sifa ambazo watu wanampa, wanamwambia wewe kwa kweli umetoboa. Sasa mtu akiambiwa umetoboa, anaridhika na sauti za watu, anasahau kujua mahali ambapo amefika ni mahali padogo sana, tofauti na mawazo ya Mungu mahali ambapo anataka kumpeleka. Bwana asifiwe. Sababu mojawapo inayofanya watu washindwe kufika mbali ni kuridhika upesi. Haleluya. Ni kule kuridhika upesi. Analinganisha alikotoka na hapo alipo, anasema hapa nilipo ni afadhali kuliko nilipotoka. Anashindwa kujua mahali ambapo Mungu anataka afike ni pakubwa. Anaridhika na kiwango chake cha kuhubiri, anaridhika na namna anavyoomba, anaomba Kupita mtu fulani, anaridhika na namna ambavyo anafundisha, anaridhika na mafanikio kidogo aliyo nayo, anajipima na watu wengine katikati ya kanisa, kwamba katikati ya kanisa mimi ndiyo bora kuliko watu wengine wote. Anapojipima na watu wengine, manake mtu huyo kuna hatari ya kuridhika na mafanikio kidogo aliyonayo. Na sisi tunasema tabia za mtu wa rohoni huwa hana tabia ya kuridhika. Mtu wa rohoni haridhiki na mafanikio kidogo aliyonayo. Mtu wa rohoni wakati wote ni mtu aliye na njaa. Kila wakati yeye anajiona ni mhitaji. Kiwango anachofanya, anachoimba, bado naona sijafika kwenye ndoto yangu ya kuimba. Hapa napoimba, hata kama watu wananisifu, mimi wananiona bora, lakini kule ninakotamani kufika bado sijafika. Haleluya, haleluya, haleluya. Anapoona hivyo haridhiki, atakuwa mtu mwenye bidii, hatakoma kujibidiisha, hata atakuwa na bidii. Kwa nini watu wengi bidii yao inapungua? Ni kwa sababu wanaridhika na mafanikio kidogo walionayo. Anasahau kule ambako alitaka afike. Wakati wowote unapowaza, unapofikiria kwamba hapa ni kama nimefika, na unatamani kuridhika, hebu jilinganishe na watu wengine tofauti na wale wanaokuzunguka, utaona bado haujafika. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Siri ya kwanza ya kufika mbali ni kutokuridhika. Kutokuridhika. Lakini siri ya pili ya kufika mbali, siri ya pili ya kufika mbali ni kuwa na lugha moja na usemi mmoja. Kuwa na lugha moja na usemi mmoja. Kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 6. 11, Mwanzo 11:1. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya, na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya, na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na hayo ndiyo wanaoanza kuyafanya.
Wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Watu hawa chini ya kiongozi anaitwa Nimrod walipoona lugha yao ni moja, usemi wao ni mmoja, wanaongea, wanasikilizana, hakuna kubishana, wanachokiongea ndicho kinachofanyika na wote. Nimrod akiwa kiongozi akawaambia wenzake, akasema, walipofika Shinari wakasema, na tujijengee mnara ambao kilele chake kitafika mbinguni. Kwa sababu walikuwa na lugha moja, walikuwa na usemi mmoja, wanakubaliana, wakaanza kufanya ile kazi. Lakini Mungu akasema, waone watu hawa hicho wanachokifanya. Watu hawa ni taifa moja, watu hawa wana lugha moja, na hicho walichokusudia kukifanya watafanikiwa, wala hakuna atakayewazuia. Huyu ni Mungu anaongea. Watu wawili watatu katika familia au mahali popote katika kanisa, mahali popote katika idara, mahali popote katika taasisi, wanapokuwa na lugha moja na wanapokubaliana kufanya jambo, watu hao wana uwezo wa kufika mbali. Haleluya, haleluya. Lakini tunapopoteza kuwa na lugha moja kama wanandoa, tunapotofautiana, lugha zetu ni tofauti, huyu anataka hiki, huyu anataka hiki, watu hao hawataweza kufika mbali kwa sababu hawana lugha moja. Bwana tusaidie sana. Haleluya, haleluya. Kwa siri ya pili ya watu kufika mbali ni kuwa na lugha moja, kukubaliana, tuanze kipi, tufanye kipi, tunafanya wote kwa pamoja. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi ya 133 mstari wa kwanza, tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Kukaa pamoja na kwa umoja ni kuwa na lugha moja na kukubaliana kwa pamoja nini tufanye. Anasema ni kama mafuta yashukayo kwenye ndevu za Haruni hadi kwenda chini, ni kama umande unavyoshuka kutoka mlima Hermon na kuteremka hadi chini. Anasema watu wa namna hiyo wanaokaa pamoja na kwa umoja, Mungu ataachia baraka ya kuwafikisha mbali. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa mahali popote, kama wanafamilia, kama wanandoa, kama idara, kama viongozi, kama kanisani, tusipokuwa na lugha moja, msipokuwa na lugha moja, hamtaweza kufika mbali. Lazima kuwepo na lugha moja. Mungu anasema watu hawa kwa sababu ni taifa moja na wana lugha moja, hakuna kitakachowazuia. Mkiwa na lugha moja, hakuna atakayeweza kuwazuia. Sema amen. Haleluya, haleluya. Hawatazuiliwa kwa sababu wana lugha moja. Siri ya tatu, siri ya tatu ya Mbali ni kuwa na nia njema. Kuwa na nia njema, kuwa na dhamira njema. Nia ni kitu kiko moyoni. Mungu anapotaka kufanya jambo kwa mtu, anachoangalia, haangalii wingi wa maombi yako, haangalii bidii yako. Anachoangalia kwanza, anaangalia nia yako ni nini. Bwana asifiwe. Watu hao kina Nimrod, kwa sababu walikuwa na lugha moja, walikuwa na uwezo wa kufika mbali, kufika kwenye kilele mpaka mbinguni, wangeweza kufika. Na kitu gani kimewazuia wasiweze kufika mbali? Ni ile nia yao. Kwa nini wanataka kufika mbali? Wanasema na tujijengee mnara, kilele chake kifike mbinguni, ili tujifanyie jina. Halo, halo, ili tujifanyie jina. Kujifanyia jina manake ili wawe na jina kubwa, wawe maarufu. Hawakuwa na lengo lingine, ni ili wajifanyie jina. Mungu alipoangalia nia yao, ya kwamba ni kweli wana lugha moja, hakuna mwanadamu atakayewazuia. Akasema watu hao kwa sababu nia yao sio njema na hakuna atakayewazuia watu hao, tuwachafulie lugha. Bwana asifiwe. Haleluya. Alichofanya Mungu kwa sababu ya nia ovu waliokuwa nayo ni kuchafua lugha, ni kupoteza maelewano, ni kuondoa umoja. Nia ni dhamira ya ndani. Nia iko ndani. Nia sio kile unachokisema, nia iko ndani. Haleluya, haleluya. Mungu yuko tayari kusapoti nia njema ya mtu, lakini kama ndani ya mtu kuna nia ovu, kuna nia nyingine, mtu huyo hatafika mbali, hawezi kufika mbali. Lazima uchunguze hicho unachokitaka sana, hicho unachokililia sana, nia yako ni ipi? Kwa nini hicho unakitaka sana? Kwa nini unataka sana mafanikio? Kwa nini unataka sana utajiri? Kwa nini unataka sana kuolewa? Kwa nini unataka sana? Kwa nini unataka sana? Nia yako ni nini? Ukishapata iweje? Haleluya, haleluya. Na ili tuende kilele kifika mbinguni, ili tujifanyie jina. Nia yako ni nini? Na kama kuna kitu kigumu kimojawapo cha kushughulika nacho ni mtu kushughulika na nia yake ya ndani. Nia ya ndani ambayo sio nia ya Mungu imewazuia wengi kufika mbali, imewachelewesha wengi. Wengi wameshindwa kufika mbali kwa sababu ya nia yao ya ndani, sio nia njema.
Yakobo sura ya 4, Yakobo sura ya 4 mstari wa 2, Biblia inasema mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Hamna kitu kwa sababu hamuombi. Lakini hata kama mnaomba, mnaomba vibaya, ili mkisha pata hicho mnachokiomba mkitumie kwa tamaa zenu. Hata kama mnaomba hamupati kwa sababu mnaomba vibaya, mnaomba kwa tamaa zenu. Kuomba vibaya ni kuomba kwa nia mbaya, ili ukishapata uanze kuwasumbua watu mtaani, ili ukishapata uanze kuwabeza watu wengine. Wako ambao walipata, walipopata yale mafanikio walioyapata ikawa mwiba kwa watu wengine. Badala ya mafanikio mtu anayoyapata yawe baraka kwa mtu mwingine, yanabaki kuwa mwiba kwa watu wengine. Watu hawafurahii mafanikio yako. Unapotafuta chochote, unapokihitaji kwa nia mbaya, kwa nia kuwakoga watu wengine, kwa nia kuwasimanga watu wengine, unasema nikipata fulani atanikoma, hautapata. Bwana tusaidie. Haleluya, haleluya. Nia yako ni nini? Unalia mchana na usiku, Bwana nipe. Ukishapewa ufanyie nini? Bwana tusaidie sana. Haleluya. Lazima ushughulike, shughulika na nia yako ya ndani. Biblia inasema iweni na nia hiyo hiyo kama iliyokuwemo ndani yake Kristo Yesu. Iweni na nia ile ile. Hello? Tuko pamoja ndugu zangu? Tuko pamoja? Tusipokuwa na nia kama ya Mungu, tusipokuwa na nia kama ya Kristo, hatutaweza kufika mbali. Tuhakikishe tuna nia njema. Sema amen. Sema amen. Siri ya nne, siri ya nne ya kufika mbali ni Mungu kuwa pamoja na wewe. Siri ya nne ni Mungu kuwa pamoja na wewe. Hili sio jambo rahisi, Mungu kuwa pamoja na wewe. Kitabu cha Yoshua, Yoshua 1 mstari wa 5. 1 mstari wa 5. Mungu Anamwambia Joshua, hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Hakutakuwa na mtu atakayesimama mbele yako kukuzuia. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe Joshua. Mungu akiwa pamoja na wewe katika maisha yako, katika ndoa, katika biashara, katika safari, katika ndoto, katika maono ulionayo, Mungu akiwa pamoja na wewe, hakuna atakayesimama mbele yako kukuzuia. Hutazuilika. Bwana asifiwe. Hii ndiyo raha ya Mungu kuwa pamoja na wewe. Maneno ya watu hayatakuzuia. Hila za watu hazitakuzuia. Mungu akiwa pamoja na wewe, hutazuilika, utafika mbali. Biblia inasema katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 10. Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 10, Biblia inasema naye Daudi akawa mtu mkuu kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Daudi haikuwa rahisi Daudi kuwa mtu mkuu. Daudi ambaye ametafutwa kuuawa mara nyingi na Sauli. Sauli mfalme ametafuta kumuua mara nyingi. Na kwa nini Sauli hakufanikiwa kumwangamiza Daudi? Ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Daudi. Mungu akiwa pamoja na wewe, wanaotafuta kukuangamiza hawatakuangamiza. Mungu akiwa pamoja na wewe, wanaotafuta kukuzuia hawatakuzuia. Mungu akiwa pamoja na wewe. Watapanga mipango lakini haitafanikiwa. Kila silaha zitakazofanyika kwenu hazitafanikiwa, Mungu akiwa pamoja na wewe. Chochote unachokifanya, namna yoyote unavyoenenda, lazima ujikague kwamba mimi hivi nina Mungu kweli? Mungu yuko pamoja na mimi? Usifanye jambo lolote, usijiamini peke yako bila udhihirisho wa Mungu kuwa yuko pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Ukitaka ufike mbali, tafuta Mungu awe pamoja na wewe. Mungu anawezaje kuwa pamoja na mtu? Siri ya kwanza, tabia ya kwanza ambayo unaweza kumvuta Mungu kuwa pamoja na wewe. Mungu hawi pamoja na kila mtu. Siri ya kwanza ni utii, kumtii Mungu. Kumtii Mungu kwa uaminifu.
Haleluya. Usiandike tu kutii, andika kumtii Mungu kwa uaminifu. Unaweza ukamtii Mungu lakini si kwa uaminifu. Kumtii Mungu kwa uaminifu ni kufanya vile Mungu amekuagiza kwa kiwango kile kile alichokutaka ufanye, bila kupunguza wala kuongeza. Unaweza ukatii lakini si kwa uaminifu. Sauli anapotumwa na kuagizwa na Mungu aende kuangamiza Amaleki, kaangamize Amaleki wote na wanyama wote, kaangamize kuanzia mdogo hata mkubwa. Nataka kujilipiza kisasi. Mungu anamtuma Sauli aende Amaleki. Sauli alitii, aliondoka aende mpaka Amaleki. Alitii. Lakini alipofika katika nchi ya Amaleki hakufanya vile Mungu alivyomwagiza. Kwa hiyo tunaona hatua ya kwanza ametii, ameondoka, ameenda mpaka Amaleki. Lakini alipofika Amaleki akaanza kuwapiga Waamaleki, akaanza kuangamiza kila kitu sasa na agizo la Mungu. Lakini Sauli, Biblia inasema alipomkamata mfalme wa Amaleki anaitwa Agagi, hakumwangamiza, hakumuua, akamhifadhi hai. Alipoona baadhi ya wanyama, kondoo waliokuwa wamenona, ng'ombe waliokuwa wamenona, alichokitamani Sauli hakukiangamiza. Akamkamata Agagi, akamwacha hai, akarudi naye Israeli. Akachukua ng'ombe walionona, kondoo walionona, hakuwaua. Agizo la Mungu aangamize kila kitu, asisaze. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa kuna kutii, lakini kuna kutii kwa uaminifu. Mungu anachotutaka ni kutii kwa uaminifu. Tufanye kwa kiwango kile kile alichotuagiza tufanye bila kupunguza. Sauli akiwa hajafanya vile Mungu amemwagiza, Mungu anamtokea nabii Samuel, anamwambia Samuel, nenda paka kwa Sauli mfalme, kamwambia ninajuta kwa nini nimemtawaza Sauli awe mfalme, asifanye vile nilivyomwamuru. Asifanye vile nilivyomwagiza, asifanye. Kufanya tofauti na vile Mungu amekuagiza, unahesabika haujafanya. Halo. Ndio maana nasema kutembea na Mungu ili ufike mbali sio jambo rahisi tunavyofikiria, sio jepesi. Samueli anafika kwa Sauli, Sauli anakwenda na mlaki Samueli, anamwambia karibu nabii mtumishi wa Mungu, ubarikiwe na Bwana, nimeitii sauti ya Mungu. Huku Mungu anasema hajafanya kama nilivyomwagiza, lakini Sauli anamwambia Samueli, Nimetii sauti ya Mungu. Samueli akamuuliza, hizo kelele ninazozisikia ni za nini? Anasema hao ni ng'ombe nimewabakisha. Samueli anamuuliza, ndivyo Mungu alivyokuambia ubakishe ng'ombe wanono? Sasa sikiliza neno Mungu aliloniagiza nikwambie, ufalme wako umeondolewa. Sauli hakufika kwenye kilele cha ufalme wake, hakufika, aliishia njiani. Kwa nini? Hakutii sawa sawa na maelekezo ya Mungu. Ili Mungu awe pamoja na wewe, lazima kwa gharama yoyote uamue kumtii Mungu, hautazuilika. Haleluya, haleluya. Some Yoshua hapo mbele kidogo, tuanze mstari wa 5 tena. Yoshua 1 mstari wa 5. Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa. Halo? Halo? Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Uangalie kutenda, ili mimi Mungu niendelee kuwa pamoja na wewe Joshua, usizuiliwe. Angalia kutenda sawa sawa na sheria aliyokuagiza mtumishi wangu Musa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia kutenda sawa sawa na sheria aliyokuagiza mtumishi wangu Musa. Kuna watu ambao wanasema mimi nitafanya kile Mungu atakachoniambia. Kile atakachoniambia mtu, hata kama ni mchungaji, hata kama ni nani ameniambia, mimi sitafanya, ila kile ambacho Mungu amesema ndicho nitakachokifanya. Angalia kutenda sawasawa na sheria aliyokuagiza Musa mtumishi wangu, usiache, upate kufanikiwa kila uendako. Kutenda sawasawa ni kutii unachoagizwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiwa mtii, Mungu atakuwa pamoja na wewe, hakuna namna. Na sababu ya pili, ili Mungu awe pamoja na wewe ni kuwa mtakatifu. Utakatifu, utakatifu. Nifanyieni patakatifu nipate kukaa. Kuwa mtakatifu ni kuchukia dhambi na kutokuifanya. Kuwa mtakatifu ni kuichukia dhambi na kutokuifanya. Unaweza ukawa unaichukia dhambi, lakini dhambi hiyo Unaifanya. Haleluya, haleluya. Kuwa mtakatifu ni kuichukia dhambi na kutokuifanya. Jitahidi usisinzie. Ukisinzia hautafika mbali. Tuko pamoja? Na njia moja ya adui ili ya kuzuia usifike mbali ni kukufanya usisikie neno la Mungu. Kocha wewe chapa tu usingizi. Utakatifu ni kuchukia dhambi na kutokuifanya, lakini utakatifu ni kujitenga na dhambi. Mtakuwa watakatifu kama mimi Bwana Mungu wenu nilivyo mtakatifu. Ukiwa na maisha ya kuchukia dhambi na kuogopa kutenda dhambi, Mungu anayesema nifanyieni patakatifu nipate kukaa, Mungu atakaa kwako. Wewe utakuwa ni madhabahu ya Mungu. Haleluya, haleluya. Utakuwa ni madhabahu ya Mungu. Anapokosa mahali pa kukaa, anatafuta ni nani ambaye ni mtakatifu, nataka nikae kwake. Mungu akikaa kwako hautazuilika, utafika mbali. Lakini utakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Moja au kina Daudi walikuwa ni watakatifu. Mtu mmoja ambaye tunajifunza kwake ni mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa na ndoto ya kufika mbali. Yusufu alikuwa na ndoto ya kufika mbali, hata baba yake, wazazi wake hawakuamini. Lakini sifa kubwa ya Yusufu, Yusufu alichukia dhambi, aliishi maisha matakatifu. Hata baba yake alimpenda sana. Haleluya, haleluya. Aliishi maisha matakatifu, alichukia dhambi na kutokuifanya. Biblia inasema hata ndugu zake walipomuuza walitafuta wamuue Yusufu, lakini kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Yusufu, ile mipango ya kutaka kumuua haikufanikiwa. Mungu anachezesha mchezo, alichezesha mchezo ili mradi tu Yusufu asife. Kwa nini? Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Wakaamua kumuuza, akaenda mpaka Misri, akaenda kwa Potifa, akauzwa pale. Yusufu, Biblia inasema, hebu tusome Mwanzo 39. Mwanzo 39 mstari wa 7. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami.
Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Hawa ndio watu vijana ambao walikuwa na ndoto za kufika mbali. Hao ni watu ambao habari zao zimeandikwa ili tupate kujifunza kwao. Wanawake tujifunze kwa Yusufu, wanaume tujifunze kwa Yusufu, vijana wa kiume, vijana wa kike tujifunze kwa Yusufu. Yusufu anamwambia mkewe na Potifa, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose, nimkose, nimpoteze Mungu? Maanake alikuwa na uhakika kwamba Mungu yuko ndani yangu, kinachoweza kumwondoa Mungu ndani yangu ni dhambi, ni dhambi. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Sio nimkosee, nimkose, nimpoteze. Alijua gharama atakayoipata Yusufu hata kuja kufika mbali kama Mungu atakuja kuondoka katika maisha yake. Alilinda uwepo wa Mungu katika maisha yake. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Hata amepelekwa gerezani, Biblia inasema Mungu akawa pamoja na Yusufu kule gerezani. Gereza halikumzuia Yusufu kukaa na Mungu. Bado aliendelea kumcha Mungu, aliendelea kuchukia dhambi hata akiwa gerezani. Amepelekwa gerezani wala hakuwa na kosa. Lakini pamoja na hayo, Yusufu alijua hii ni safari tu, kuna mahali inaelekea. Ukiwa pamoja na Mungu utaifikia ndoto yako. Ukiwa pamoja na Mungu utayafikia maono yako. Ukiwa pamoja na Mungu utayafikia matarajio yako. Ukiwa pamoja na Mungu utafika ng'ambo kule ambako natamani kufika, utafika, Mungu akiwa pamoja na wewe. Utakatifu. Bila Mungu hatutafika, bila Mungu hatutafika mbali. Ndio maana Musa, Mungu anapomwambia ondoka na watu wako uende, mimi sitakuwa katikati yenu, kwa sababu watu wako ni watu wenye shingo ngumu, wamejichafua, sitakuwa katikati yenu. Musa aliposikia Mungu anasema sitakuwa katikati yenu, ondokeni wenyewe, Musa ilibidi aamuru toba ifanyike. Akasema, akawaambia wana wa Israeli wote, tumefanya dhambi, tumefanya dhambi na tutubu. Walipomaliza toba, Mungu anamwambia Musa, haya nendeni sasa. Musa, kama hutakwenda pamoja na sisi, sisi hapa hatutoki. Hatuondoki hapa Mungu, hatuondoki mpaka Mungu uende pamoja na sisi, kwa maana Anamwambia Mungu, kwa maana watu watajuaje kwamba mimi na Israeli wote tumepata neema mbele zako, kama sio wewe Mungu kwenda pamoja na sisi? Watu watajuaje? Haleluya, haleluya. Ukiwa pamoja na Mungu, watu watakataa, lakini mwisho wa siku watasema huyu ako na Mungu huyu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni fahari kama nini kuwa na Mungu. Wataua vingine, hawatamuua Mungu. Ukiwa unatamba, kama unalinga, linga si kwa sababu una fedha, linga kwa sababu una Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna uchawi, hakuna uganga utakao kuzuia, haupo. Mungu akiwa pamoja na watu watasema mtu huyu kuna neema ya Mungu. Lakini anasema watu wanawezaje, watanitofautishaje mimi na mkutano na watu wengine kama Mungu hauko pamoja na sisi? Watatutofautishaje? Mungu, tunataka uende pamoja na sisi. Watu wengi wanatembea na ndugu zao ambao wana uwezo, wanawaamini, wanajivunia ndugu zao ambao wana uwezo, wanajivunia ndugu zao ambao wana vyeo, wanajivunia ndugu zao ambao wana pesa, lakini watu hao hawajivunii kuwa na Mungu. Huyo unayejivunia, mwenye pesa, mwenye cheo, unayelinga naye, huyo anaweza akazuiliwa, lakini mtu aliye na Mungu hawezi kuzuiliwa popote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mashetani hayatakuzuia, hayatakuzuia kwa kuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Utakatifu, utii vitamfanya Mungu afanye makao kwenye maisha yako. Utafika mbali. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Siri nyingine ni kuwa na nguvu za Mungu. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kuwa na nguvu za Mungu. Kitabu cha Isaya 40 mstari wa 29. Isaya 40 40 29 hadi 31. Biblia inasema huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana Watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Sema amen. Sema amen. Biblia inasema bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watakwenda juu juu sana kama tai. Ukiwa na nguvu za Mungu, uwezekano wa kufika mbali, kwenda juu ni mkubwa ukiwa na nguvu za Mungu. Ziko nguvu nyingi, lakini nguvu za Mungu zitakupeleka mbali. Nguvu za Mungu zitakupeleka mbali. Ili kuzipata nguvu za Mungu, kwanza uwe mtu wa kusubiri. Uwe mtu wa kusubiri, jua kusubiri. Bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Wamngojao Bwana. Lazima ujenge tabia. Jenga tabia ya kusubiri wakati na majira ya Mungu. Wakati na majira ya Mungu. Watu wanaoshindwa kusubiri hawatapata nguvu za Mungu. Watu wanaoshindwa kusubiri, wanaoshindwa kuwa wavumilivu, hawatapata nguvu za Mungu. Biblia inasema yeye aaminie hatafanya haraka. Hatafanya haraka. Jambo lolote ambalo unalifanya kwa haraka tofauti na wakati wa Mungu litakuzuia kupata nguvu za Mungu. Bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Jifunze kusubiri wakati wa Mungu. Kila jambo lina wakati wake. Hapana kufanya haraka. Ukiwa unajua niko na Mungu. Haleluya. Haleluya. Kama unajua mimi niko na Mungu, unapoona kuna jambo halijatendeka, ujue wakati wa Mungu wa kufanya unachotaka haujafika. Ukiwa pamoja na Mungu, wakati wako wa kufanikiwa ukifika, utafanikiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anaweza akakuacha kwenye tatizo kwa sababu wakati anasubiri, wakati anasubiri wakati, yeye hana haraka. Mungu hana kawaida ya kuchelewa wala kuwahi, anasubiri wakati ukifika. Ndio maana anamwambia Habakuki, anamwambia ile njozi uliyoiota iandike, kila mtu aionaye asome. Inakuja, anasema inafanya haraka ije kwa wakati wake, ijapo kawia ingoje. Kwa maana inafanya haraka ili ije kwako. Haleluya, haleluya. Ndoto ulionayo Unapaswa kuwa na subira tu, maadamu unajua mimi niko na Mungu. Kama uko na Mungu, kwa nini unashindwa kusubiri? Ukiona mtu anahangaika, maanake amejiridhisha kwamba mimi siko na Mungu. Aliye na Mungu anajua Mungu atakuja. Haleluya, haleluya! Mungu ni mwenye haki, atatokea. Ni swala wakati, wakati ukija atakuja. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Kila jambo kuna wakati wa vita. Wakati wa vita Mungu atakuacha upigane hiyo vita. Ni wakati wa vita. Biblia inasema kila mtu na wakati wake wa vita. Wakati wa vita Mungu anaacha. Haleluya, haleluya, mpaka kusudi litakapokuja kutimia. Kabla kusudi la Mungu halijatimia, Mungu hatakuja kwako mpaka atimize kusudi. Biblia inasema ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu akamtuma mwanaye Yesu Kristo akaja kwetu. Ulipotimia utimilifu. Wale ambao wana kawaida ya kungoja, wana kawaida ya kusubiri, hawana wasiwasi, hawatangitangi, hawahangaiki, wanajua tu ya kwamba ni wakati Mungu ni naye. Haleluya! Ukiwa na uhakika Mungu yumo kwenye maisha yangu, upaswi kuhangaika, utasubiri kujua wakati wa Mungu ukifika atanitokea. Atatokea mashariki, lakini atakuja. Atatokea magharibi, lakini atakuja. Potelea mbali, miaka itaendelea, lakini wakati wa Mungu ukifika itatendeka, itakuwa tu. Jambo ni kusubiri. Yeye yuko tayari kuwapa nguvu wao wanaosubiri, bali wangojao Bwana watapata nguvu mpya. Nataka nikwambie mchana leo, wewe unayemngoja Bwana, pokea nguvu ya kusubiri. Wewe unayengoja wakati, pokea nguvu ya kusubiri, kwa kuwa Biblia inasema yeye aminie hatafanya haraka. Wakati wa Mungu ukifika, utafanya jambo kirahisi. Watu wamefanya mambo miaka mingi, waliofanya jambo ambalo ungefanya kwa miaka mingi, ukisubiri wakati wa Mungu utafanya kwa muda mfupi tu. Acha kuangalia miaka inakwenda. Nataka nikwambie usiangalie miaka. Habari za Yesu, haleluya. Yesu alifanya kazi kwa miaka 3.5 tu, miaka 3.5 aliupinga ulimwengu. Kanisa liko mpaka sasa. Hakufanya kazi miaka mingi. Kwa nini? Alisubiri wakati. Haleluya. Hakuwa na haraka. Yesu hakuwa na haraka. Aliendelea kukaa na wazazi wake, aliendelea kujifunza, lakini wakati ulipofika, Bwana akamwambia, mwanangu, nenda kafanye kazi, nenda kamalize kazi. Miaka 3 tu, wala sio miaka mingi, sio miaka mingi. Haleluya, haleluya. Hata kupiga mahesabu, mimi nachelewa, nachelewa hiki. Kwa Mungu hakuna kuchelewa. Wakati ukifika ni kirahisi, itafanyika, itafanyika. Ni jambo la wakati. Na kutia moyo unayosema mbona Bwana anakawia, mbona sijapata. Nataka nikwambie, subiri majira ya Mungu, subiri wakati wa Mungu, subiri kusudi la Bwana. Likishatimia, Bwana atafanya, maana yeye huwapa nguvu wao wangojao. Nataka nikwambie, wakati ukifika utapokea, utapanda juu kama tai, utakwenda juu sana. Watu watataka kupandie, hawatakupata kwa sababu umepanda juu. Utakwenda juu. Pokea nguvu ya kwenda mbali, pokea nguvu ya kwenda juu sana, pokea nguvu ya kufika mbali. Hakuna atakaye kuzuia. Sema amen Mungu, uwe na tabia, penda tabia ya kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba yawe ndio sehemu ya maisha yako. Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe. Kufunga na kuomba iwe ni sehemu ya maisha yako. Yaani ndio mfumo wa maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Huo ndio mfumo wa maisha yako. Jana hesabu anasema kwa wiki. Kwa wiki unashangaa kwa wiki umepiga tu. Unakumbukaga kula jioni. Ndio mfumo, ndio fanya kuwa ndio maisha yako. Bwana asifiwe. Punguza kula kula. Punguza kunywa kunywa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Punguza hivyo vinywaji, viweke akiba, nitakunywa jioni. Iwe ndio maisha yako, zoea hivyo. Nitakonda. Kufunga kumkondesha mtu. Utafunga utakonda siku kadhaa, ukianza kula. Tukisikia eti mimi nafunga nakonda sana eti kwa sababu nafunga. Sio kweli. Uta maintain mwili kwa namna tu ya kawaida. Lakini utakonda mpaka eti mtu anakushangaa, mbona umeisha hivyo? Labda umefunga tatu kavu, umefunga siku nne kavu. Lakini huko hakula jioni. Ukitaka kuwa na nguvu za Mungu, jenga tabia ya kufunga na kuomba, iwe sehemu ya maisha yako. Kuna nguvu. Na hapana kuridhika. Nimefunga jana, nimefunga wiki nzima, sasa hapa nitamaliza mwezi. Mtu ambaye maisha yake ni ya kufunga na kuomba, akimaliza kufunga wiki, akimaliza kufunga siku 21, akimaliza kufunga siku 3 kavu, akila leo, kesho ikifika anaona kama hajafunga mwezi mzima, kesho anatamani kufunga. Ndio maisha. Kuna nguvu. Ukiwa na nguvu za Mungu utafika mbali. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Anguko la watu wengi kuto kufika mbali linasababishwa na kiburi. Kiburi. Kiburi ni kitu hatari sana. Kiburi ni kitu hatari, kinamwangusha mtu. Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Mwenye kiburi hatakuja kufika mbali. Utaanzisha jambo halitafika mbali, litaanguka tu. Kiburi. Kiburi cha mtu kinadhihirika kwa namna anavyotenda, katika kutenda, katika kusema.
Ongea, utajua hiki ni kiburi. Namna mtu anavyo
Unajua hiki ni kiburi, na kuna kiburi cha asili na kuna kiburi cha uzima. Kiburi cha asili hakitokani na kiburi cha uzima. Kiburi cha asili kinasababishwa na jamii unayotokea. Kiburi cha asili
kinasababishwa na aina ya jamii unayotokea. Kiburi cha asili kinatokana na aina ya kabila. Kuna makabila ambayo asili yao ni kiburi. Kama unavyoona nchi, kuna nchi ambayo wao wana kiburi kwa sababu ya utaifa wao. Kwa mtu akitokea katika jamii fulani, kabila fulani ambayo lina asili ya kiburi, hata kama hana fedha, hata kama hana kitu, lakini kwa sababu kiburi chake kinasababishwa na ile kabila anayotokea, anajivuna kwa sababu ya kabila alilonalo. Kwa ni automatic anajikuta na kiburi. Lakini kiburi cha asili kinaweza kikasababishwa na aina ya ukoo mtu anaotokea. Ukoo. Kabila halina kiburi, lakini ukoo mtu anaotokea wana kiburi. Kiburi cha asili kinaweza kikasababishwa na familia mtu anaotokea. Yaani mtu hana chochote, ila kwa sababu ya kiburi cha asili, ni kama ni kiburi amezaliwa nacho, anakuwa na kiburi. Ni mtu anajisikia, anajiona bora kuliko watu, hata kama hana kitu, anajiona bora kuliko watu wengine. Lakini kiburi cha uzima kinasababishwa na mafanikio ya mtu alionayo, namna ambavyo amepiga hatua, anaona nina hiki kuliko watu wengine, anaona nimefanikiwa kuliko watu wengine, watu wengine hawajapata ila mimi nimepata. Kiburi cha asili na kiburi cha uzima chote ni kiburi. Lazima kila mtu afanye bidii kushughulika na kiburi. Kiburi kina alama. Bwana Yesu na atusaidie sana. Bwana Yesu na atusaidie. Kiburi sio ukimya, au unyenyekevu sio ukimya. Mtu anaweza kuwa ni mkimya, lakini ule ukimya ni kiburi tu. Unaweza kuona kama mpole, lakini ni kiburi tu. Kiburi kimewazuia wengi kufika mbali. Walipotamani kufika hawajafika kwa sababu ya kiburi. Amekwama mahali kwa sababu kiburi kinamshusha. Wanasema kabla ya anguko kiburi huwa kinatangulia. Kiburi.
Sema ni ngumu sana mtu kukubali kuwa akasema mimi nina kiburi. Ni jambo gumu. Yaani mtu akikwambia na kiburi ni kama amekutukana. Watu wakikwambia wewe unajisikia, unasikia wanasema unajisikia, lazima uchunguze kwa nini watu wanasema mimi najisikia. Mtu mnyenyekevu ni mtu anayejiona ni wa kawaida, anayejiona yuko sawa na watu wengine, hajitengi akajiona mimi ndio peke yangu, yaani ndio mimi tu. Asiye na kiburi, mtu mnyenyekevu anajiona ni wa kawaida. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Kila mmoja akague, kagua namna unavyozungumza na wenzako. Kagua namna unavyozungumza. Ni mwanandoa, hebu kagua unavyozungumza na mume wako. Kagua namna unavyozungumza na mke wako. Kagua. Kagua namna unavyozungumza na mabinti wenzako. Kagua unavyozungumza na vijana wengine. Jikague. Yule jamaa, yule Farisayo akasema, mimi si kama huyu wala si kama wengine. Kiburi cha uzima, anajiona yeye ni mtakatifu kuliko watu wengine. Haioni dhambi yake, anaona dhambi za watu wengine. Kiburi. Haleluya. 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 Kuna watu ukawaona ni wanyenyekevu ni kwa sababu hawana kitu. Akipata kidogo utajua huyu haukuwa unyenyekevu. Lakini mtu mnyenyekevu hata akiinuka, hata akiwa na kitu, wala hamwezi kujua kwamba na kitu. Kuna watu ukimwona tu unajua huyu kapata hela jana. Anasubiri akipata hela, anasubiri Jumapili itafika lini Jumapili. Sio aenda kwenye ibada amependeza, lakini anasema nataka Jumapili itafika lini niende watu wakanitambue. Kiburi. Kiburi kitatuzuia kufika mbali. Tafuta unyenyekevu. Mimi nawahurumia watu ninaowaona anavyoongea, ninavyoona kwamba huyu ana kiburi, namhurumia. Nasema huyu mbona hatafika mbali? Mbona anaenda kuanguka? Yaani muda sio mrefu nampimia tu Isaya. Nampima, nasema huyu hapa hatavuka, hapa hatavuka, hapa hatavuka, ataishia hapa, atarudi. Naelewa kiburi. Kiburi. Kiburi hakitamfikisha mtu mbali. Kiburi yeyote, hata kama mimi nikiwa na kiburi sitafika mbali. Nitaishia na tabiri, nitaishia nasema kama sina vitu hivi, kama nina nia mbaya ndani yangu, kama sina unyenyekevu, kama sina Mungu, kama ni mtu mwenye dhambi, sina nguvu za Mungu, sitafika kokote. Lakini Bwana tusaidie. Haleluya. Ondoa status yako. Kiburi ni kuto kufungamana na cheo ulicho nacho. Kiburi ni kuto kufungamana na nafasi ulionayo. Unajitenga wewe ulivyo, unajitenga. Kama una nafasi unaiacha nje, unaingia kwenye ibada, cheo unakiacha huko, fedha unaacha huko. Ukija hapa unaingia kama ulivyo, wote mnafanana, wote mko sawa, mnaweza mkakaa pamoja kwa sababu wote mko sawa. Kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuwa mnyenyekevu, anasema jifunzeni kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu. Haleluya, haleluya. Yesu alifanana na wanafunzi wake. Ndio maana Mafarisayo walipotafuta kumuua wakasema, tusipompata mtu anayemtambua tutamkamata mwingine. Ilibidi waongee na Yuda. Yuda akasema, mtanipa nini? Mimi nitakwenda kuwaonyesha Yesu ni yupi. Yesu alikuwa ni wa kawaida, wakikaa hapa na yeye amekaa, wanapiga stori, ni wa kawaida tu, wa kawaida. Wewe una nini? Una kitu gani wewe? Mbona hujafika bado? Hicho kiburi ni cha nini hicho? Mbona bado hujafika? Hujafika popote. Unahitaji kufika mbali pale Mungu anataka ufike. Kataa hicho kiburi, hiyo lugha yako ya kiburi lazima uache leo. Kubali kunyenyekea, kubali kunyenyekea, uwe mnyenyekevu, acha kiburi, nyenyekea, utafika mbali. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kiburi. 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 Na nimesikia, nilikuwa nasikia sana kwamba sema sana kiburi. Kila nikilala nasikia tu kiburi, kiburi, kiburi. Kiburi. Mwambie watu waache kiburi. Kila mtu na amhesabu mwenzake kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Unaongeaje? Angalia unavyoandika message tu kwenye simu. Message tunayoandika ni message ya kiburi tu. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie na kueleza siri zitakazokufanya ufike mbali. Sema amen. Sema amen. Jambo lingine ni bidii. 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 Bidii katika kazi zako, bidii. Hizi ni siri za kiroho, bidii. Mtu aliye na bidii akiwa na Mungu atafika mbali. Siwezi kuzungumza vitu hivyo vyote nikaacha kuzungumzia bidii. Bidii ni kitu cha muhimu sana. Sema amen. Na mwisho, siri nyingine ya mwisho ni matumizi ya sadaka. Sema sadaka. Sema sadaka. Sema sadaka. Matumizi ya sadaka. Utoaji wa sadaka utakufikisha mbali. Jipime katika siri hizo zote. Ni wapi uko unapwaya? Tengeneza. Wapi unapwaya? Wapi unakosa?
Labda ni katika nia yako, nia yako sio njema. Pale ambapo nasikia mimi napwaya kwenye eneo hili, badala ya kujipa haki mwenyewe, Mungu anataka ufike mbali. Tengeneza, shughulikia. Shetani atatufanya, atatuzuia. Sema na wapeni ruhusa, lakini msiende mbali sana. Atatuzuia, atatufanya tuwe na kiburi, atatufanya tuwe na nia ovu, atatufanya tusiwe na Mungu, atatufanya tutende dhambi. Ndizo nia ya shetani. Ni wapi unaona wewe unahitaji kupashughulikia? Pashughulikie. Simama mahali ulipo. Mtu na ajihoji mwenyewe. Simama ulipo, inamisha kichwa chako, funika macho yako. Hebu anza kutafakari, ni wapi unaona mimi hapa nipo kwenye tabia hii, mimi nipo, sitaweza kufika mbali. Tafakari. Kila mtu ajichunguze mwenyewe. Niwaite praise team tuje tuabudu hapa kwa ufupi, alafu kila mtu ata
Inua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, nimejua leo ya kwamba wewe unaniwazia niweze kufika mbali, lakini yuko shetani ambaye mikakati yake ni kwamba nisifike mbali. Mchana wa leo Yesu umenifundisha siri ambazo kama nitaziishi nitaweza kufika mbali, wala hakuna atakayenizuia, hakuna chochote kitakachonizuia. Ee Bwana Yesu, mchana wa leo onyesha udhaifu wangu, onyesha mapungufu yangu. Bila shaka mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi, hata Mungu umeondoka katika maisha yangu. Mchana wa leo naomba unisamehe, naomba unisamehe. Uliniagiza nifanye, lakini sikufanya. Hata kama nilifanya, nilifanya si kwa utimilifu. Naomba unisamehe, naomba unitakase. Ee Mungu, naomba urejee na ukae ndani yangu, uishi ndani mwangu, utembee pamoja na mimi. Ee Bwana Yesu, bila shaka ndani yangu nimekosa unyenyekevu kwa namna ninavyoongea, kwa namna ninavyotenda, inaonyesha ya kuwa mimi nina kiburi. Ee Yesu, naomba uniondolee kiburi nilicho nacho, nipe unyenyekevu, nipe unyenyekevu, nijione sawa na watu wengine. Ee Bwana Yesu, bila shaka ndani yangu nina nia mbaya, nina nia ambayo si njema. Naomba ee Yesu, takasa nia yangu, takasa moyo wangu, ondoa nia mbaya ndani ya moyo wangu, ondoa nia ovu ndani ya moyo wangu. Ee Bwana, nipe unyenyekevu, nipe unyenyekevu, niondolee kiburi, niondolee wivu, niondolee wivu Sababu Mungu anatukusudia tufike mbali. Wako wengi ambao walitamani kufika mbali, hawakuweza kufika mbali. Wako wengi wana ndoto ya kufika mbali katikati yetu, lakini umeona ya kwamba hawatakuja kufika mbali kwa sababu siri za kufika mbali, e Bwana, hawanazo. Mchana leo Mungu umesema nasi, nami ni hawa ambao Mungu umenisikizisha kwao, umewapa e Bwana ili nipate kuwasikizisha maneno yako katika jina la Yesu Kristo. Naomba e Bwana umsaidie kila mmoja anapojichunguza, e Bwana, aone mimi nina tatizo hili, aone mimi sina jambo hili. Bwana, kila mmoja tangu sasa akaanza kushughulikia, kama ni mtu wa kuomba, e Bwana umwezeshe kila mmoja akajenga tabia ya kufunga na kuomba, akajenga tabia ya kusikia neno lako na kulitenda katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ili ya kwamba Bwana ukawe pamoja nao, ukatembea pamoja nao, na pamoja na wewe Bwana, watu wa Mungu watafika mbali, kiuchumi watafika mbali, kihuduma watafika mbali, kiroho watafika mbali, kimahusiano ya Bwana watafika mbali. Bwana wasaidie, Roho Mtakatifu wasaidie Bwana. Tazama yale ambayo wanatamani kuyafanya wanashindwa kuyafanya. Bwana wasaidie wale ambao Bwana wamefungwa na kutokutoa. Bwana wafungue, wanatamani kutoa lakini wamefungwa. Bwana saidie kila mmoja Bwana, ili ya kwamba Jehova kila mmoja akafike mbali kama mtumishi wako, na waombea baraka Bwana, ukawawezeshe Bwana, ukawasaidie Bwana, wasifanye mambo kijuujuu, wakafanye kwa kina, wakafanye kwa kumaanisha, wakachimbe chini sana. Chochote kila mmoja atakachokifanya Bwana akafanye kwa kumaanisha, akachimbe chini sana Bwana, katika jina la Yesu. Wape nguvu watoto wako, wape nguvu watoto wako Bwana, wakasonge mbele. Yako mashetani ambayo yamewaruhusu waondoke, lakini wasifike mbali. Bwana wafikishe mbali. Bwana wafikishe mbali kiroho. Bwana wafikishe mbali kimwili. Wafanya biashara wakafike mbali, watu wa huduma wakafike mbali, waimbaji wakafike mbali, wahubiri wakafike mbali, walimu wakafike mbali, kila mmoja Bwana akafike mbali. Mambo haya siri ambazo Bwana umetufundisha, ukampe kila mmoja kutafakari na kuziishi. Kila mmoja Bwana akajua kushughulikia tatizo alilonalo katika jina la Yesu. Ninatambua ya kwamba wewe unatutamani kiasi cha kutuonea wivu, unatamani e Bwana kuona tunainuka, tunafika mbali. E Bwana, wasaidie watoto wako, waepushe Jehova na moyo wa kuridhika na mafanikio kidogo walio nayo, waepushe Bwana na moyo wa kuridhika na huduma ndogo na sifa ndogo wanazozipata Bwana. Wengi wetu wameridhika na mafanikio kidogo walio nayo Bwana. Naomba Mungu wasaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wape moyo wa bidii, wape moyo wa bidii, wape kuwa na bidii katika kazi za mikono yao, wape kuwa na bidii katika kuomba kwao, wape kuwa na bidii katika ibada, wape kuwa na bidii katika maeneo yote Bwana. Wawezeshe Jehova, wawezeshe Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wanafamilia, wanandoa Bwana, wawe na umoja, wawe na umoja, wawe na lugha moja, waendelee watembee kwa pamoja. Bwana, wakiwa kuna umoja, wakiwa na lugha moja, watafika mbali. Bwana utawabariki katika jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie. Umeziona tabia zangu, mwambie Bwana nisaidie. Umekiona kiburi changu, mwambie Bwana nisaidie. Umeiona nia yangu mbaya, mwambie Bwana nisaidie.
Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, Mwenye kiburi, mwambie Bwana mimi ni mwenye wivu. Mwambie Bwana umeona kiburi changu, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie. Kwa nini usifike mbali? Kwa nini usifike mbali wakati Bwana anatamani ufike mbali? Kwa nini uzuiliwe? Mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie. Niondolee kiburi, niondolee kiburi, niondolee kiburi, kiburi cha huduma, kiburi cha nafasi nilionayo. E Bwana niondolee, nipe utii Bwana, nipe kutii Bwana, niwatii viongozi wangu wanapoongea na mimi, niongee kwa unyenyekevu. Omba Bwana, mwambie Bwana nisaidie, nipe moyo wa subira. Bwana anajua mazingira ambayo wanapitia, anajua ya kwamba unapita kwenye wakati mgumu, lakini anasema huwapa nguvu wamngojao Bwana. Mwambie Bwana nipe moyo wa kusubiri. Mwambie Bwana nasikia kuchoka, nasikia kuzimia, nipe nguvu mpya, nipe nguvu mpya. Ondoa kiburi, ondoa kiburi. Mwambie Bwana nipe unyenyekevu. Mwambie Bwana nitakase, nitakase, takasa nia yangu, takasa moyo wangu. Ninaomba sipati kwa sababu naomba vibaya. Omba unyenyekevu, omba unyenyekevu, omba nia njema. Mwanamke uliyepo kwenye ndoa, nakiona kiburi ndani yako, naona kiburi ndani yako, nakiona kiburi kwa mume wako, nakiona kiburi mwanaume uliyepo kwenye ndoa. Omba unyenyekevu. Naona kiburi, nakiona kiburi. Kataa kiburi, kataa kiburi, kataa kiburi. Kwa nini ulicho nacho unyang'anywe kwa sababu ya kiburi? Kataa kiburi, kataa kiburi. Kwa nini upoteze kipawa ulicho nacho? Kwa nini upoteze huduma ulionayo kwa sababu ya kiburi? Mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie, niondolee kiburi, niondolee kiburi, niondolee uchoyo, niondolee Bwana, nipe moyo wa kutoa, nipe moyo wa kutoa, nipe moyo wa kutoa. Kwa sadaka naweza kufika mbali. Una shida kwenye utoaji, mwambie Bwana ni yako ipo kwenye kutii. Mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie. Riba bo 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 bo. Ugonjwa ulionao unasubiri wakati, tatizo lililonalo linasubiri unyenyekevu. Mwambie Bwana, takasa nia yangu, takasa nia yangu. Mwaomba hamna kitu kwa sababu hamuombi. Hata mkiomba hamupati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mkipata mtumie kwa tamaa zenu. Mwambie Bwana nitakase, takasa Bwana. Ombea mume wako, ombea mwenzi wako, ombea familia yako, ombea wazazi wako, wawe na umoja, wawe na umoja, wawe na umoja, wawe na umoja. Bwana ametuondoa, ametuchafulia lugha, shetani katuchafulia lugha, ameondoa lugha moja, kila mmoja anavaa cha kwake. Mwambie Bwana nisaidie. Ombea wazazi wako, ombea wazazi wako waende pamoja, wawe na lugha moja, maana penye umoja Bwana ameamuru baraka. Liko ya mashaka. Omba, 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 mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie, nakitubia kiburi nilicho nacho, nimetenda kwa kiburi, nimejibu kwa kiburi, nimefanya kwa kiburi. Mwambie Bwana nisaidie, waliponisifia nikajiona bora. Niondolee Bwana, niondolee Bwana kiburi cha uzima, niondolee Bwana kiburi cha asili, kiburi cha familia, kiburi cha ukoo, kiburi cha kabila, kiburi cha ukanda. Mwambie Bwana, ondoa kiburi ndani yangu, ondoa kiburi, nivike moyo wa unyenyekevu. Biblia nasema, lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu mnyonge, mwenye moyo uliopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Mwambie Bwana, nipe moyo wa kutetemeka, nipe kuliishi neno lako, nipe kulipenda neno lako, nipe kupenda ibada, nipe kupenda huduma. Mwambie Bwana nisaidie, Bwana tusaidie, kanisa lako tusaidie. Wape Bwana, wape kufunga na kuomba. Walio wengi wamezuiliwa kufunga, wamezuiliwa kuomba. Kwenye kufunga iko nguvu, kwenye Saka. Wewe ambaye unasema mimi kuna tabia niko na shindana nayo kati ya hizi, hebu kimbilia madhabahu mara moja. Nikuombe nikuwekee mikono, sema kuna tabia napambana nayo, nimetamani kuacha. Kuna dhambi nashindana nayo, kuna kiburi nashindana nacho. Hebu kimbilia madhabahu. Bila shaka nia yako ni mbaya, hebu kimbilia madhabahu. Biblia inasema na tuweke kando kila dhambi tuzingayo kwa upesi. Kuna jambo nasema, ili jambo linanisumbua ndani yangu, nasikia kiburi ndani yangu, nasikia kiburi, nasikia wivu. Wanapofanikiwa watu wengine nasikia uchungu. Unaposikia uchungu watu wengine wanapofanikiwa, hiyo ni siri ya kuto kufika mbali. Kimbilia madhabahu, kimbilia madhabahu. Bwana yuko tayari kutusaidia leo. Hicho kiburi chako kilete madhabahuni, hiyo tabia yako inayokuchelewesha ilete madhabahuni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kuondolea hiyo dosari, ninaiondoa kwako. Hiyo kasoro naiondoa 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 kwako. Naondoa kasoro hiyo, na kuondolea hiyo kasoro naiondoa kwako. Hiyo kasoro naiondoa kwako. Hiyo kasoro naiondoa kwako. Hiyo kasoro Bwana iondoe. Hiyo kasoro Bwana iondoe. Hiyo kasoro inayokuzuia Bwana iondoe. Hiyo kasoro Bwana iondoe. Hiyo kasoro Bwana iondoe. Hiyo kasoro Bwana kuondolee. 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 Hiyo kasoro, si kwamba unapenda, ni shetani ameiweka. Bwana kuondolee hiyo kasoro. Ribabos. Paulo anasema ninalotamani kulitenda silitendi. Bwana najua ya kwamba unatamani kufanya mambo mema, lakini kuna nguvu na kuzuia. Ribabos, ribabos. Bwana kuondolea hiyo kasoro, hiyo kasoro iko kuondolea leo, hiyo kasoro Bwana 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 kuondolea leo. Uondolee Pita hiyo kasoro Bwana iondoe, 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 hiyo kasoro Bwana iondoe katika jina la Yesu. Bwana kuondolee hiyo kasoro, Bwana kuondolee hiyo kasoro, Bwana kuondolee hiyo kasoro, Bwana kuondolee hiyo kasoro ambayo inakuzuia kufika mbali. Bwana kuondolee hiyo kasoro, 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 Bwana kuondolee.
Hiyo kasoro, Bwana kuondolee hiyo kasoro katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Bwana kuondolee hiyo kasoro katika jina la Yesu, ambayo yaweza kuzuia kufika mbali. Bwana kuondolee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Ribabos, ribabos. Bwana aliweka neno hili ndani yangu, wiki nzima limekuwa likiimba, wiki nzima limekuwa likiimba ya kwamba ninatamani wanangu waweze kufika mbali, natamani wanangu wafike mbali. Kawafundishe siri hizi, kawaambie siri hizi, kama wataziishi watafika mahali ambapo ninataka wafike. Kama wataishi tabia hizi watafika mbali. Nenda kawaambie, Baba Mtakatifu, nimewaambia kama ulivyonituma, nimewaambia kama ulivyonituma. Naomba Bwana watoe sasa, e Bwana ukawasaidie, Roho Mtakatifu ukawasaidie, wakaweke kando kila mizigo, kila dhambi wakaziweke kando, kila kiburi wakaweke kando, katika jina la Yesu Kristo. Wape nguvu mpya, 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 wape nguvu mpya kwa jina la Yesu. Baada ya Bwana ya kuwa kasoro hizi sasa umeziondoa, watu wa Bwana na watabiria baraka, wakazifikia ndoto zao, wakafanya na kufanikiwa, na watamkia baraka za kufika mbali katika jina la Yesu. Naam, nimewabariki, naam wamebarikiwa. Baraka za kufika mbali ziwe juu yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Makofi mengi kwa Yesu. Basi tuketi, namkaribisha katibu kwa ajili ya matangazo.